Hali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV? Sasa ni kwamba baada ya sakata zito ambalo lilikuwa linaendelea karibia takribani wiki nzima kuhusiana na mchezo wa fainali kati ya Simba versus RS Berkane, ni kwamba mchezo huo ulikuwa na sintofahamu ni kwamba dimba lipi mchezo huo utachezwa, huku wekundu wa Msimbazi wakisema mchezo huo huenda ungechezwa katika dimba la Benjamin Mkapa, na wengine wakisema kwamba mchezo huo utachezwa kunako viwanja vya New Amani pale Zanzibar. Sasa ni kwamba kulikuwa na sakata hilo limeendelea kwa kipindi kirefu. Wekundu wa Msimbazi walitamani mchezo huo uchezwe katika uwanja Benjamin Mkapa, lakini kutokana na CAF wenyewe walipendekeza mchezo huo uchezwe kuna uwanja wa Amani Zanzibar. Sasa hii ni kutokana na kwamba wenyewe walisema kwamba uwanja Benjamin Mkapa kuna vitu ambavyo waliona huenda viwango ambavyo walivizingatia kulikuwa kidogo kuna mapungufu, kwa hiyo wakaona uwanja wa Amani ndio uwanja ambao ni sahihi kucheza fainali. Sasa kuna picha ambayo ikizagaa kunako mitandao ya kijamii ikionyesha moja ya rais wa FIFA duniani na moja ni rais wa CAF barani Afrika, huku akiwa wamevalia jezi za timu ya taifa ya Morocco. Na tufahamu ya kwamba RS Berkane ni timu ambayo inatokea kunako nchi ya Morocco. Kwa hiyo tunasema watu au mashabiki waliunganisha doti kwa namna ambavyo hawa marais wawili walivyokuwa wamevalia hizo jezi, ya kwamba inaonyesha kwamba dhahiri shairi kabisa swala zima la kwenda kuchezewa fainali Zanzibar, basi zengo hili limechezwa na hawa watu kulingana na kwamba wana mapenzi ya dhati na nchi ya Morocco. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni kama ni watu ambao swala hili la kusema kwamba uwanja Benjamini hauna vigezo ilikuwa ni kama singizio, ni kwamba watu hawa wana mapenzi ya dhati na nchi ya Morocco. Ni kwamba ni kama kuna kitu ambacho kilikuwa kipo kinaendelea baina yake, lakini sisi tumeichukua kama ilivyo, hatumaanishi kwamba ni kwamba watu hawa walikuwa ni kweli kilichofanyika si cha halisia, bali kwetu sisi tu tumechukua kutoka kwa mashabiki tukaona tushare na wanafamilia wa Michezo Online TV ili waweze kutolea maoni yao na wenyewe kuhusiana na sakata hili ambalo lilikuwa bado linaendelea. Lakini hii si mara kwanza kuona maraisi kadha wa kadha hususan wa mashirikisho ya mpira wakiwa wamevalia jezi za taifa za mataifa mbalimbali, na si kitu ambacho ni kipya. Nadhani ni kitu ambacho ni cha kawaida, mashabiki wasikichukulie kama swala ambalo ni binafsi, bali walichukulie ni kama ni vitu ambavyo ni kawaida, kwa sababu ukiangalia kama rais wa shirikisho la mpira barani Afrika ambaye ameonekana kuvalia jezi ya Morocco, si kwamba ni mtu wa Morocco bali ni mtu wa Afrika Kusini. Why asivae jezi ya Afrika Kusini? Ni kwamba tu kama anaonyesha kwamba timu zote za taifa za barani Afrika ni za kwake, kwa hiyo ana uwezo wa kuvaa jezi ya timu yote ya taifa, aidha ya Taifa Stars au ya Uganda, Kenya na nchi yote ile. Kwa hiyo alichokifanya ni kama haya mataifa yote ni kama watoto wake, kwa sababu yeye ndiye anaye tuseme kwamba ndiye mkurugenzi wa shirikisho la.